Naitwa Meshaki Isaya Maziku, mlemavu wa macho ambaye niliugua surua nikiwa wakati wa utoto, lakini nilisoma shule ya msingi na shule ya sekondari.
Kwenda Dar. Lengo la kutembea kwa mguu kutoka Mwanza na kwenda Dar, lengo kubwa ni nini haswa?
Safari nilianza tarehe 29 mwezi wa 6. Sasa tuweke kumbukumbu vizuri, msije mkasema oh, malifti si njiani, si alikuwa anafanya. Kuanzia sasa ukiona kwamba napanda lift nakupa kazi ya ulinzi, ukae mapolini huko, ukae wapi, unanitafuta uone kama utanipata kwenye lift. Na madereva wa magari Mwanza tu Dar, Dar tu Mwanza wamekuwa mashahidi. Na mwisho wangu wa kutembea huwa ni saa 12 jioni tu, na alafu nakuwa nalala sehemu nitakao kuwa nimefika, na natembea kilomita 40 kwa siku. Na nilianza safari hiyo tarehe 29 mwezi wa 6. Lengo langu ni kwenda Dar es Salaam, kwanza kuitangaza Yanga ili niletee wanachama wengi. Sasa siwezi kuleta wanachama wengi ndani ya Yanga wakati mimi sijajulikana. Kwa hiyo nikaona sasa nitangaze Yanga, nioneshe furaha yangu kwa Yanga, kwa wananchi, ili kwamba kupitia mimi wapate wanachama wengine. Na wanachama wote wanaowasiliana na mimi juu ya Yanga nawaambia hem, kateni kwanza kadi ili kwamba tuendelee kuongea vizuri. Maana mimi mwenzenu sasa nina kadi. Tuongeaje na watu ambao hawana kadi? Mwisho wa siku naombeni wote tuwe na kadi ili tuwe tunaongea vizuri, sio tunapiga tu oya oya tu huko. Kwa hiyo nilivyoanza safari, lengo langu ni kufika Dar es Salaam makao makuu, niaguse makombe yangu ya Yanga, nifurahi nayo, niyaombee ya dumu na kudumu, niupongeze uongozi wangu wa Yanga, GSM, Engineer Hersi, Arafat Haji, niwaambie chapeni kazi, tumewaamini, niwapongeze. Lakini pia kwa sababu katika safari yangu hii bwana, nimekuwa nikikutana na watu, kamsalimie Mayele, kamsalimie Mayele, nimuone Mayele ni nani, anifundishe kutetema. Naona Mayele anifundishe kutetema. Lakini pia lengo langu jingine ni kuweka historia kwamba mlemavu wa kwanza kutembea umbali mrefu zaidi duniani. Mwisho wa siku watu wa kigugo wanikute mimi. Sio kila saa tu tuna Google tu tunakuta rekodi za wengine kama kina Vasco da Gama kina nani. Tu tunazikuta na za kwetu wa Tanzania tunajivunia nazo. Kwa hiyo nikifika pale makao makuu, naomba pia Haji Manara, kwa sababu watu wamekuwa wakimtaja sana, basi angalau na mimi anipe jina la Haji Manara mdogo. Sasa angalau na mimi niitwe Haji Manara mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku nataka Yanga kupitia haya matembezi inufaike. Masuala ya mimi kunufaika yakija siwezi kuyakataa. Na watu wamekuwa nasema natafuta sifa mara natafuta pesa. Kwenye kutafuta sifa sio dhambi nikisifiwa, kwa sababu Biblia imeniruhusu kusifiwa na si kujisifu mwenyewe. Kwenye kutafuta pesa, mwisho wa siku mimi sina pesa. Nikipewa zawadi ya pesa nitaipokea kwa sababu sina. Lakini hata kama ningekuwa nayo nisingeikataa, kwa sababu bado hakuna mtu anaweza kukataa pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku ninachokitafuta mimi, mafanikio litakuwa mafanikio juu yangu katika safari hii litakuwa ni jambo la pili, ila la kwanza Yanga kwanza. Kwa hiyo malengo yangu ndo hayo, Yanga naitangaza Yanga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.